Kwa majina yangu naitwa Elisha Simon Kaduri. Ni mmoja wa wanachama katika jengo hili, lakini si mwanzilishi, lakini ni mrithi. Nilipata nafasi ya ulisi baada ya kuwa mzazi wangu amefariki, na kitu ambacho kimesababisha mimi niweze kuzungumza mbele yako ni tukio ambalo limetokea tarehe 22 baada ya kuwa viongozi wa CCM wakiongozwa na mwenyekiti wa wilaya na msafara wake kuweza kumleta mgeni wa kitaifa katika eneo letu bila taarifa. Sisi kama Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari hatukatai wageni, tunawapenda wageni kwa sababu ni moja ya maendeleo, lakini kitu ambacho tunachokilani ni pale ambapo wanawaleta wageni kwa njia ya udanganyifu na kuwadanganya kuwa jengo la Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari ni mali ya jumuiya ya wazazi wa CCM, ambayo sio kweli. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tulikuwa tunapenda ama mimi napenda kama mwenyekiti wa Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari kuomba rais wetu ambaye ni mpenda amani, ambaye ameleta suluhisho katika nchi yetu ya Tanzania, ambaye ameweza kusababisha leo Tanzania tunaweza kutembea mahala popote kwa furaha na kwa amani, na pia ameleta upatanisho hata juu ya wale waliokuwa na uadui leo wamepatana. Lakini tunachoomba yeye kama mwenyekiti wa CCM Taifa aweze kuangalia hawa viongozi wanaoongozwa na Joel na mwenyekiti wa wilaya Mangalai, jinsi gani ambavyo wanaweza kupotosha na kuondoa amani ya wazee wa mji wa Sirari ambao ndio waanzilishi wa jengo hili. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda sana kilio chetu kimfikie rais wetu, mama yetu, ili aweze kusikia kilio cha wazee wa Sirari, kwa sababu viongozi hawa wanakuja. Sisi hatukatai mtu kutembelea eneo, wanaweza kutembelea kwa sababu ya kutaka kujifunza kwa wazee wa Sirari jinsi gani ambavyo wameweza kufanya maendeleo. Lakini kama mtu unataka kujifunza lazima utoe pia taarifa kwa yule ambaye unaenda kwake. Lakini kitendo cha kuja kama wavamizi na viongozi wa kitaifa ni jambo ambalo linatia aibu kwanza Chama cha Mapinduzi, na pia linamtia aibu hata kiongozi wa kitaifa aliyedanganywa na kuletwa kwenye eneo ambalo sio la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi tunaomba kuwa sisi hatuna itikadi ya chama chochote. Mimi ni mwanachama, nimekuwa kiongozi kwenye serikali ya kijiji kama mwanachama wa CCM, lakini pia hiyo hainifanyi kuonesha kuwa kundi ama chama chochote kinachoanzishwa lazima kiwe mali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo basi sisi tunaomba kama Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari, tunapolaani tukio hili, tunaomba pia viongozi wa ngazi, hususa ngazi ya kitaifa, ngazi ya mkoa, waweze kuangalia jambo hili na kufuatilia ili kuweza kuona namna gani ambavyo baadhi ya viongozi wasiokuwa na maadili ndani ya chama wanavyoweza kupotosha viongozi wakuu wa kitaifa na kuwaleta kwenye maeneo ambayo sio husika.
Mwandishi wa habari, kwa jina naitwa Nyamuhanga Mwita Kisamara, ni katibu wa Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari. Mimi ni katibu ambao nawakilisha wazee. Kwanza mheshimiwa, nashukuru kwa ujio wako kutokana na matukio ambayo yanafanywa katika eneo hili usani kwenye kikundi cha Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari. Hiki kikundi sio kipya, ni kikundi cha zamani sana. Katika vikundi vyote kuanzisha kikundi hiki cha zamani. Ndio pamoja kwamba kinaitwa kikundi cha wazee. Si kwamba wote ni wazee kabisa, hapana. Ni mchanganyiko, lakini kilipewa heshima kwa sababu ni wazee waliokianzisha, na ndio akatoa hilo jina kuitwa kikundi cha Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari. Tatizo lililoko hapa, kwanza tunalaani sana kitendo cha juzi ambapo viongozi waliokuwepo wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na mwenyekiti wa chama wa kata kuongoza na kuwadanganya viongozi wake wa wilaya kwamba wana mradi wa jengo ambalo ni jumba hilo ni la kwao, ambapo sio kweli. Huyu Joel Mwita ambaye ni mwandishi wa mgogoro kwa tatizo la jengo hili amekuja kukuta mradi uko hapo unaendeshwa na hao wazee. Yeye ni mgeni, hakujua mwanzo wa jengo hili lilianza vipi, hajui. Lakini yeye kwa matatizo yake mwenyewe, kwa binafsi yake mwenyewe, amekwenda hadi kuwadanganya viongozi wake wa wilaya kwamba kuna jengo ambalo wanalimiliki ambalo lilikuwa ni jumuiya ya wazazi, ambayo ni uongo. Yeye mwenyewe amekuja hapa Sirari, wazazi hao wakiendelea na mradi wao huu. Mradi huu haukushirikishwa na chama chochote kile.
Asilimia kubwa ya wanakikundi hawa, asilimia kubwa ni wanachama cha Mapinduzi. Chama chetu hakina itikadi kwamba hili jengo ni wanachama fulani ndio wanamiliki hilo jengo. Lakini bwana huyu Joel Mwita ambaye alikuwa awali wakati anaanzisha mgogoro huu ndiye alikuwa mwenyekiti wa kata ya Sirari. Kikundi kimeanza mwaka 74, hatujawahi kuwa na mgogoro. Mheshimiwa mwandishi habari, ukiangalia hilo jengo sio la sasa hivi, ni jengo la zamani sana. Kwa wale walikuwa wadogo kama kijana mdogo, lakini ndani ya kikundi cha wazee mimi ndio kwa mdogo zaidi. Lakini uangalie mpaka sasa hatujawahi kupata mgogoro ndani ya kikundi hiki. Kikundi tumekaa, tunaishi vizuri, tunafanya shughuli zetu za kimaendeleo. Lakini kwa hila yake amewapotosha viongozi wake wa wilaya na viongozi wake wa wilaya na ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa wilaya kwa kushirikiana na Joel Mwita, sijui kwa sababu zipi wameendelea kudanganya, na mwenyekiti wa wilaya amedanganya mwenyekiti wa taifa kwamba ana jengo hapa Sirari, kitu ambacho ni uongo. Mwenyekiti wa chama wa wazazi wilaya hajafanya utafiti kwa hakika kwamba kweli aliyoambiwa na Joel ni kweli. Ukiangalia wanachama wa Sirari wa Chama cha Mapinduzi wako hapa, lakini wenyewe hakubaliani na mawazo yake.
Mimi ndo naitwa Lucas Mataro Kisamao.
Ndio.
Sasa ile jengo vile nalijua ni ya wazee pamoja na mimi. Tuliendelea mpaka wazee wengine wanakufa, naona kama wanaisha. Sasa tunabaki wachache. Sasa nasikia yeye nyumba watu wanalalamika, wanasema nyumba yeye ya nini hii sehemu ya CCM ya CCM. Sasa na hii watu wa humo, unaona hii watu wa humo, hii watu ni mchanganyiko, sio kama ni chama. Sasa sio wanalalamikia hii chama gani? Hii nyumba ni ya wazee. Hata ukicha uulize nyumba ya wazee iko wapi, atakwambia nyumba ya wazee iko kule mpakani. Mimi sasa yangu ni hayo.
Kwa jina naitwa Maria Peter Gaibe, ni mkazi wa Sirari.
Mimi ambacho napenda kujua, hapa mlitembelewa na kiongozi wa kitaifa wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Walitembelea jengo ambalo wanadai kwamba ni la jumuiya hiyo.
Hapana.
Je, ni kweli hilo jengo ni la jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi?
Hapana. Jengo hilo ni la Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari. Sasa kwa kweli kitendo hicho tulivamiwa bila kutolewa taarifa kwamba watakuja kututembelea kwa jengo letu.
Kwa majina naitwa Werema Mangera. Mimi ni mzaliwa hapa Sirari. Hili jengo nalielewa kama ni jengo la wazee. Make walianza kama kikundi ama ushirika. Baadaye wakajiendeleza, walikuwa na maduka, wakatoka kwenye maduka wakajenga majengo yao. Kwa hiyo mimi kama Werema nafahamu kabisa kwamba haya majengo ni ya wazee hawa. Na kama ni chama unarithishaje? Maana kuna vijana humu ambao wamerithishwa na baba zao. Sasa kama ni vyama unaweza ukarithisha mwanao kwenye chama.
Mimi kwa majina ninaitwa Samuel Philip Mwita, ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kanisani lakini kata ya Sirari. Mimi ndugu mwandishi, ninalaani sana kitendo cha viongozi wa jumuiya ya wazazi kuwaleta viongozi wao wa jumuiya ya wazazi ngazi kubwa kuja kuwaonyesha jengo letu la Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari kwamba ni mali yao, kitendo ambacho kwa kweli ni kitendo cha udanganyifu mkubwa sana. Hao watu wamemdanganya sana huyo kiongozi, kwa sababu mali ile hata hawaijui, lile jengo hawajui kwamba limejengwa lini. Na ndugu mwandishi wa habari, kitendo hiki ambacho ni kibaya sana ni cha kutaka kuwanyang'anya wazee wa Sirari mali yao ambayo wameigharamikia na mali yao ambayo ni halali yao, kwa madai kwamba wanataka wafute neno lile la Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari, waweke neno la Umoja wa Wazazi, kitendo ambacho ni kibaya sana. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, mimi hiki kitendo ninakilani, lakini pia ningeomba hata viongozi wa kitaifa wajue tendo hili kwamba yule kiongozi waliyemleta hapa alidanganywa, Akapelekwa kwenye jengo mali ambayo sio ya umoja wa wazazi, bali ni mali ambayo ni ya umoja wa maendeleo ya wazee Sirari.
Mimi naitwa Simeon Chacha Thomas. Mimi ni mmoja wa jengo hilo ambao tulikuwa tunasomba miti tunaleta hapo tunakuja kujenga nyumba hiyo. Na mimi nina miaka sasa nina miaka 85. Uone uzee wangu nilio nao, si ndio tulianzisha. Mimi sio mlizi, mimi ni mwanzilishi ambao tulijenga hilo jengo. Tunalaani sana wale watu walikuja hapo, wale wakubwa waliletwa kuja kuangalia jengo hilo kwamba ni la chama hiyo, na si kweli. Sisi tunalaani kitendo hicho.
Mimi kwa jina naitwa Happiness George. Mimi ni miongoni wa warithi katika Umoja wa Maendeleo ya Wazee Sirari. Kwa hiyo ninalaani kitendo cha juzi. Walikuja viongozi wa ngazi za juu. Walivyokuja, walivyoshuka pale, wakaingia kukagua jengo letu bila ruhusa, bila kutupa nani kwamba sisi tunakuja leo. Kwa hiyo ni kitendo ambacho nilikiona ni kitendo ambacho sio kizuri. Nililaani sana hicho kitendo na nikaumia sana. Tukasema hakika kwamba na Mungu asimame katikati yetu, maana hiki kitu wanachokifanya sio kizuri. Kwa hiyo tunaomba kwamba Mama Samia aone kitendo hiki cha Umoja wa Wazee Sirari tunachofanyiwa sio kitu kizuri, na ni kitu ambacho hata katika vizazi wetu hakitakuwa kitu kizuri. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia aliangalia kwa jicho la tatu na atusaidie.
Lakini pia nipende tu kusema kwamba mimi kwa nafasi yangu nimekuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi miaka isiyopungua 30 na kitu. Lakini cha ajabu ni kwamba eneo hilo sijawahi kulisikia kama kwamba linaonekana kama ni la chama, bali mimi nalielewa kama ni eneo ambalo ni la umoja wa wazee katika eneo letu la Sirari. Na mimi pia nimejiunga ndani ya kikundi hicho au umoja wa wazee kwa kupitia ndani ya kiingilio ambacho kilitangazwa, na mimi nikaona kinafaa, nikawa nimeingia, basi nikaonekana mimi ni mwanachama wa umoja huo. Sasa cha ajabu ni sasa napofika miaka hii naambiwa kwamba eneo hilo liko chini ya jumuiya ya wazazi upande wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo nipende tena kusema nasikitika sana, tena nasikitika sana kwa hayo ambayo wanayafikiria ambayo ni batili. Asante.
Kwa majina naitwa Samuel Mangala, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Tarime. Lakini kitu ninachowashauri wafuate sheria za umilikishaji wa ardhi. Kama kuna mtu amejenga jengo lake na mtu anakwenda kupora jengo la mtu mwingine, kisheria si vizuri, na sisi kama chama cha siasa hatuhitaji uadui na watu. Naomba waheshimu sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile mali ni mali ya jumuiya ya wazazi tawi la Sirari, kata ya Sirari, chini ya jumuiya ya wazazi wilaya ya Tarime. Kwa hiyo tunaomba waheshimu utaratibu, watoke kwenye lile jengo, au kama wale wapangaji bila kutolewa waje wajaze mikataba kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime, watapewa maelekezo zaidi na wadhamini wa mali ya Chama cha Mapinduzi. Ndio wenye mamlaka sasa, na jengo lile liko chini ya udhamini wa wadhamini wa mali wa Chama cha Mapinduzi. Ni miongoni mwa mali za chama zilizoko ndani ya nchi nzima, ikiwemo na jengo hilo la Sirari.